Tuko na mshindi namba 5 Ndalo. Eh bwana, dalali mwanamke. Sasa hivi ni wakati wa kumkabidhi Ndalo. Kwanza tumkabidhi nini wanahitaji hii?
Hii ni document au nyaraka zake za kumuonesha kama yeye ndo mmiliki wa halali wa hichi kiwanja ambacho Ndalo, unajua namba ngapi kiwanja chako?
Namba 10 nafikiri.
Namba 10.
Yeah.
Yeah.
Okay, sawa.
Ulishasoma?
Yeah.
Document yake ndio so far alishapewa makumbusho ofisini, lakini sasa hii karatasi hiki ndio kinachoenda ku present. Kwa hiyo labda utaonesha tu ni bahasha ya mwanamke. Yeah.
Turudi kwako Ndalo.
Yeah.
Mipango ni nini? Mko majirani sasa, washirika utacheka tu, washindi utacheka tu. Mipango ni nini sasa ya kuendeleza eneo hili?
Nafikiri toka awali nishatangaza kwamba nikimaliza tu nikabisa kiwanja naanza ujenzi. Kwa hiyo sasa hivi ninavyofikiri ya nitaanza kuangalia ramani labda za ujenzi. Sasa hivi nishapewa ramani ya eneo, nishaijua. Zinazofuata sasa hivi ni ramani za ujenzi. Nijue naanzia wapi, choo kinakaa wapi, jiko linakaa wapi, kwamba ni chumba cha kulala ikae wapi, wapangaji, vitu kama hivyo.
Okay, sawa. Jirani yako ni nani hapa?
Jirani yangu ni Asma. Ya mshindi pekee wa kike.
Mshindi pekee wa kike ndo jirani yako?
Ya ina maana tutakuwa tunashirikiana kwenye mambo mbalimbali, labda kwenye nahitaji kuopoa moto. Unajua ya vitu kama hivyo. Jirani yangu hapo. Mwingine jirani yangu ni Saidi.
Ah, Saidi, okay.
Ya ina maana ukikata hivi kwenda huku ni Saidi, kule mwisho wangu kule kwenda kule ni kwa Asma. Ina maana huku Asma, huku Saidi, afu mimi niko katikati yao hivi. Yeah.
Unajua kuna watu ambao walikuwa wana wasiwasi. Walikuwa na wasiwasi kwamba bwana hivi washiriki wa Cheka Tu watapewa viwanja kweli? Bwana hivi mnajua kiwanja nyie? Watapewa viwanja kweli hawa? Una nini cha kuambia sasa wale ambao walikuwa hawaamini, walikuwa wanaona kama kuna ubabaishaji fulani hivi?
Okay. Sasa labda niwaaminishe ni kwamba ni kweli kabisa viwanja tumepewa na nyaraka ndo kama hizi hapa nimepewa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hata dalali mwanamke hahusiki kwenye hiki kiwanja, ni changu. Ni mali yangu.
Okay.
Ya, wajue kabisa ni kweli kabisa tunapewa viwanja vipo, na kama waamini, mtu yote ambaye haamini aje nichukue nimlete nimuoneshe kiwanja kilipo. Ni kweli kabisa, ni hakuna ubatilifu wote na hatujadhulumiwa kabisa.
Au sio? Tuko vizuri kabisa.
Yeah. Vizuri kabisa.
Bwana sawa, mimi nakubali sana, mimi nikutakie kila laheri kwenye kuanza safari yako ya ujenzi.
Da, asante sana ndugu yangu.
Jinsi ya kutuma pesa kwenda benki za kimataifa Afrika Mashariki na M-Pesa. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Chagua 1, tuma pesa. Chagua 2, tuma pesa kimataifa, kisha chagua 2, akaunti ya benki. Kisha chagua nchi na benki. Ingiza namba ya akaunti ya benki. Ingiza jina la kwanza na la mwisho la mpokeaji. Chagua sababu ya kutuma pesa kama ni ya kifamilia au kibiashara. Chagua 1 kisha ingiza kiasi. Chagua 2 kuangalia viwango vya kubadili fedha. Ingiza kiasi kwa shilingi za Kitanzania. Ingiza namba yako ya siri. Chagua 1 kukubali au 2 kukataa. Dunia Kijiji, Afrika Mashariki ni yako.
Vodacom, pamoja tunaweza.